Ay. If you watch my one week video long ago, there's a video I uploaded. Nikasema hawa watoto wawili, mmoja lazima atachukua tabia ya mamake. Now let me tell you the reality what is happening here. Kwanza mimi nilisema mchungane na hawa watoto sana, because the moment niliona wanaongea na simu as who and whose phone, walikuwa natumia whose phone na walikuwa wanaongea na nani? Na mtoto kama huyo mdogo, sio mkubwa, hajafika hata 10 na kama amefika 10 na hajafika 15, hakuna akili. How does that happen? Hakuna akili gani aende anunue sumu awekewe Dangulo? Why only Dangulo but not Emma wala Steve wala Solomon wala Masai wala Leon? You people don't joke with us, and you should not joke with the life of Dangulo. Dangulo is the engineer in that family. So the moment you people are joking with him, his life, I will not going to allow that to happen. First question I would like to ask Emma. Huyo msichana ambaye amepoisona hiyo food, should I don't know. Yeye alijua aje Dangulo atakuja kukunywa hiyo? Ama alitumwa na Dangulo aende mletee? Na je, wewe ndio unabaki angi na hao watoto? How many times did I to warn you or fans warn you, usibembeleze huyo mtoto? Mtoto mdogo huwezi kubali akufokee, mnyorosha. Spare the rod, spoil the child. The book of Proverbs. Spare the rod, spoil the child. Alafu kuna ingine endelea kusema mtu hata akikupiga, rafiki yako akikupiga hadi akumize, huyo amekupenda, amekupenda, taki upotee njia. So Emma, you could have killed that child, and that child as per now, Chisaka should come around to deal with that witchcraft, like the mother, like the daughter. I'm proceeding by asking this simple question. Is it yesterday when Chisaka killed Amos? What is happening here? What's really happening? Bado nasikia jina ya Amos, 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 Amos. Hapa kuna ama kuna Amos mwingine sio yule aliuliwa. Hiyo nataka nyinyi please mnifafanulie. Bado sielewi. Na jana nilisema maybe inaweza kuwa Amos hajakufa, bado yuko alive. Is that true? I will not believe that. Kama Amos hajakufa, mimi sina maneno, sina neno ingine. Hey, mama yangu we. Kama Amos hajakufa, sina maneno ingine. I warned these people and I told you very well that huyu mtoto mchungweni vizuri. Huyu mtoto alifikiria aje? Alisikia wapi? Mbona only Dangulo amemwekea sumu, sio wengine?
That's very genius question that you people must answer me that. Bwana amechagua tu Dangulo ndio akawekea hiyo kitu. Alafu huyu mtoto yuko wapi? Huyu mtoto hafai kuachiliwa, anafaa anyongwe. Don't trust anybody. I don't trust even Emma. Dangulo should not even trust Emma because it's coming more dangerous in this situation. Dangulo should now eat packed food. Dangulo should eat packed food because it's now coming dangerous. Why eat? Let him eat packed food. I'm ready kusimamia hiyo packed food every day until the day mtaua mama wa Malindi. Unajua mama kama Amos hajakufa, then kuwa mama Malindi haitakuwa rahisi. Itabidi Mwinyi muongee na Riaga, aongee na Babu Onyango. Mission irudi kwa Dangulo. Lakini ile wakati mulisema, muliambiwa don't accept any help from anybody, and that's going to injure you people. Nani kama Riaga? Nani kama Mankolo and Jonte plus Senior Dave? Ungani ni pamoja. Team Dangulo, muoe huyu mama Malindi. Kama umeua Mpungu mapanga, mkaua Nguku Wangole, who is mama wa Malindi? The thorough investigation. I'm still coming more with this question because I don't understand. Why might you tell me that Dangulo amepoisoniwa na amepoisoniwa na huyo msichana? Hata huyu brother yako Emma, I don't see it. I don't sioni, simuoni vizuri. Don't allow that guy. Na Mungu muda maisha yenu itakuwa hatarini, na hakikisheni mmekuwa na strong security from the gate. Don't trust anyone. Anyone can be bribed there. Akuja amalize mtu mmoja. Na their target is Dangulo. That's their target because tumejua Dangulo akitoka hakuna mtu atawafuatilia. Lakini my question is, is Amos alive or dead? That's my question. Subscribe this YouTube channel to notification 4000. Thank you very much, and let's meet to the next episode for more explanation about this matter. Bye bye.